Rayvanny mwana has_billion ni miongoni mwa watu ambao wameibuka na kuonesha hisia zake juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye orodha ya wasanii ambao wametajwa kwenye kuwania vipengele mbalimbali vya tuzo ambazo zimeandaliwa na TMA, na ameweza kuelezea hisia zake kabisa ni kwa namna gani ambavyo amekuwa disappointed na tuzo hizo, baada ya watu wengi kuweza kulalamikia tuzo hizo, wakati watu wengine pia wakizisifia. Miongoni mwa vitu ambavyo nimevipokea, rayvanny ameibuka na kuzilalamikia tuzo ambazo zimetangazwa kutolewa mwaka huu, zikiwa ni tuzo za wasanii ambao walifanya vizuri mwaka jana, yaani mwaka 2022, ambazo zimeandaliwa na TMA. Rayvanny ameweka hisia zake ambazo zinaonyeshwa kusikitishwa na kile ambacho kimeweza kuandaliwa na waandaaji hao, kufikia hatua kuweza kutumia akaunti yake ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram kuandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika, TMA we applaud kwamba mnasapoti muziki, but hiki sio nilichokitegemea. I'm so disappointed. Kiukweli TMA tunafurahi ya kwamba mna usapoti mziki, lakini kwa hiki ambacho kimetokea ni kitu ambacho sikuwa nimekitarajia. Rayvanny amekuwa miongoni mwa wasanii ambao amepata nafasi ya kuweza kuingizwa kwenye vipengele kadhaa na TMA, ambapo naambiwa kwenye orodha ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuchaguliwa pia na kuweza kupata baadhi ya vipengele, yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata pia vipengele kadhaa. Kwa mfano, Rayvanny ameweza kuingia kwenye moja kati ya vipengele vya kutafuta wasanii ambao ni bora zaidi kwa mwaka 2022. Lakini pia Rayvanny ameweza kuingia kwenye kipengele cha kutafuta wimbo bora wa mwaka akiwa miongoni mwa wasanii ambao amepata nafasi ya kuweza kuingia hapo. Rayvanny ameingia kutafuta video bora pia, yani kwenye kipengele cha kutafuta video bora ya mwaka, ambapo anaenda kushindana na Rayvanny, amini na Harmonize, anaenda kushindana na mrembo Zuchu, anaenda kushindana pia na Dulla Makabila, na anaenda kushindana pia na Marioo kwenye wimbo wa Dear Ex. Rayvanny anaingia na wimbo wa Tekwelo, Harmonize anaingia na wimbo wa Deka, Zuchu anaingia na wimbo wa Mwambie, halafu Dulla Makabila anaenda na wimbo wa Pita Huku, wakati Marioo akiwa ameingia na wimbo wa Dear Ex. Lakini pia Rayvanny alipata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye album bora, ambapo naambiwa aliweza kuingia kwenye ushindani na album ya Marioo The Kid You Know. Ameingia kwenye ushindani na Harmonize Made for Us. Ameingia kwenye ushindani na Barnaba Sound Different, Love Sound Different. Ameingia kwenye ushindani na Conboi, wimbo unaitwa Street Ties, na ameingia kwenye ushindani na Kusa, EP inaitwa Romantic. Rayvanny pia ameingia kwenye kipengele kingine ambacho ni kipengele cha mwanamuziki bora wa kiume Bongo Flava, ambapo naambiwa Rayvanny anashindana na Marioo, Rayvanny anashindana na Harmonize, Rayvanny anashindana na Prince Dully Sykes, Rayvanny anashindana na Mbosso, lakini pia Rayvanny anashindana na Alikiba. Hapa mambo ni mengi. Hapa mambo ni mengi sana. Kuna kipengele kingine ambacho nakumbuka nilikiona, wacha nikitafute kwa ajili yako pia niweze kusomea. Kilikuwa ni kipengele cha wimbo bora wa mwaka. Yes. Hiki kipengele mwana has_billion, Rayvanny anashindana na Dulla Makabila na Harmonize na Jay Melody, Official Zuchu, Umo. Bala. Rayvanny anakuambia anakubali wanasapoti mziki, lakini kwa hili he is so disappointed. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na miongoni mwa update ambazo zimenifikia ni hizi ambazo naisogeza pia kwa ajili yako. Niambie kwa njia ya comment hapo ni maoni yako, na nitaendelea kusogeza na kukuweka pia karibu na update ambazo zitakuwa zimejitokeza pia.
Macho yangu yakakutana na yako. Oh, mashallah, nikahisi malaika ameshuka. Mana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.